Ya kuboresha mifumo ya TEHAMA, na sisi pia ni concern yetu kwamba mifumo yetu haisomani, taarifa hazioani. Kazi tunayokwenda kuifanya kwa nguvu kubwa sana sasa ni kufanya mifumo ndani ya sekta ya umma isomane, lakini pia iwe na vigezo vya kimataifa kama ulivyosema, tuweze kuchukua yale yote. Changamoto ulizozitaja hapa, baadhi zao hizo za Kariakoo na nini, ni kwamba mifumo yetu bado haijaweza kuchukua taarifa zote hizo. Kwa hiyo kazi kwetu sasa ni kuhakikisha mifumo yetu inabeba taarifa zote hizo ili tuweze kuwa na taarifa nyingi ambazo zitatupelekea kufanya maamuzi. Kwa hiyo hiyo ni kazi mbele yetu kwa upande wa serikali, na ninawaahidi nadhani within si zaidi ya miezi 6 tutakuwa tunasoma kinachotokea bandarini na kisoma mimi Ikulu. Serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuimarisha ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Bunge letu tukufu limepitisha sheria mpya ya PPP inayoendana na mahitaji ya sasa ili kuchochea ushiriki wa sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Kafulila yupo? Hayupo. Huyu ndio bwana PPP, lakini yuko bize na nimepata draft ya kwanza ya mpango wake jinsi PPP itakavyofanya kazi, na ni mpango mzuri sana. Tukiuweka tayari tutashare na tutaona jinsi ya kuutekeleza ili tuweze kukuza ushirikiano huo mzuri. Serikali pia imeendelea kuimarisha mahusiano mazuri ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndani ya SADC na ndani ya soko la Afrika, na yote haya ni kutanua wigo wa soko kwa wafanyabiashara, wawekezaji wetu kufaidika na soko kubwa zaidi. Changamoto zipo, tunaendelea kuzungumza, tukitatua moja mengine yanakuja, lakini changamoto nyingine tunaziunda sisi wenyewe ndani, tunazipeleka nje, tukifika kule watu wanakwama, hawakucomply na mambo ambayo wenzetu wanayataka au mambo ambayo mipakani yanatakiwa. Kwa mfano, atatoka dereva na lori lake la mahindi anakwenda nchi jirani, hana vibali vyote vilivyotakiwa awe navyo. Kwa akifika mpakani anatakiwa kibali hiki, kibali hiki, kibali, hana, anakwama pale na anaanza mchakato upya. Lakini kelele mpakani tunazuiwa bila kusema huku ndani matatizo yetu ni nini. Kwa hiyo tunapokwenda kufanya biashara na wenzetu, tuhakikishe tuna compliance ya hali ya juu ndani na kule tunakokwenda, ili kuepusha haya. Wakati mwingine unapeleka ujumbe ukazungumze bilaterally kuondosha hayo matatizo, kwa nini watu wanakwama. Mnafika pale mnaona aibu tu kwamba matatizo yaliyoleta watu kukwama ni vitu vidogo vidogo ambao wafanya biashara hawakucomply. Kwa hiyo nadhani compliance kwenye mambo mbalimbali kwenye biashara ni muhimu sana. Kumezungumzwa suala la diplomasia ya uchumi. Nataka kuahidi kwamba tunaifanyia kazi vyema, na kama mlivyosikia tuliunda kamati kuangalia sekta yetu ya ushirikiano wa kimataifa na mambo ya nje, na nadhani mwezi ujao watakamilisha ripoti yao, watatuletea na tutajua jinsi ya kujipanga vyema. Kwa hiyo changamoto nyingi tumeanza kuzifanyia kazi, lakini itafika wakati tutazimaliza na wote tutakubaliana kwenda kuzifanyia kazi. Ndugu zangu, kazi ya kujenga uchumi imara inategemea ushirikishwaji wa wananchi kwenye ngazi zote zote za taifa letu. Hatuwezi kusema tuna uchumi imara kama kuna kundi la watu tumeliacha nyuma. Kwa hiyo moja katika eneo la fursa ni kuhakikisha Watanzania wote wanapata mawasiliano. Na hiyo nadhani mmekuwa mashahidi karibuni hapa. Mimi na waziri wa habari na sekta yake tulifanya kazi ya kuhakikisha maeneo mengi ya Tanzania tunayawekea 5G, Lakini na yale yalokuwa 3G na mengineyo tuna upgrade yanakuja juu, na minara mingi sana inakwenda kujengwa huko. Lakini mlishuhudia pia kwamba kupitia sekta binafsi, kampuni ya Azam Bakhresa kule kuna kwenda kujengwa minara mingine mingi sana ya kuboost matangazo yake na nini kufika huko. Hiyo ni kufanya watu wa vijijini wawe on board kwenye kusikiliza habari na kupata habari. Kwa maana hiyo, tunapokwenda kwenye uchumi imara, uchumi wa kidigitali, watu hawa wanatakiwa kuwa na smartphones na sio vitochi tena, kwa sababu wakipata smartphones watakwenda kuweza kuingia kwa level yao, wataweza kuingia na kupata taarifa, taarifa za biashara, taarifa za hali ya hewa, taarifa za afya, taarifa za mambo mbalimbali. Kwa hii ni fursa kwa sekta binafsi, assembling ya smartphones zitakazoweza kubeba mazingira ya Kitanzania na Watanzania wetu wa vijijini wakaweza kuzifanyia kazi. Assembling. Kwa hiyo ni eneo ambalo kama mtu yuko tayari aje kesho. Aje kesho na nitampa fursa mimi mwenyewe. Lakini niseme na niwahakikishie kwamba kama nilivyosema, tutaendelea kujadiliana, sababu serikali tunaamini majadiliano, dialogue, ndio njia pekee itakayotupeleka haraka kwenye maendeleo. Kwa tutaendelea kujadiliana ili tupate uelewa wa pamoja, tupate makubaliano ya pamoja na tuweze kutekeleza mambo yetu kama vile tutakavyokuwa tunakubaliana. Na hiyo ndio uendelevu wa taifa letu. Short of that, serikali ikiamua peke yake na kutoa tu maamri, mambo hayatakwenda. Sekta binafsi ikitunisha misuli, serikali hapa mwisho hapa lazima aje, hatutakwenda. Kwa hiyo majadiliano the only way ambayo itatusafishia njia na tuende vizuri. Katika hili nisisitize kwa upande wa serikali na pengine upande wa sekta binafsi nanyi mtajiangalia. Suala la kuweka mifumo mizuri ya kujitathmini na kufuatilia, evaluation and monitoring. Hili ni eneo ambalo hatujafanya vizuri bado. Kwa nadhani tukaweke mifumo mizuri kwenye eneo hilo ambalo litakuwa linatupa taarifa nini kimefanyika vizuri, nini bado, kasoro ni nini, kuna tatizo liko wapi, ili tuweze kwenda vizuri. Evaluation na monitoring systems zikawekwe vizuri ili tuweze kwenda vizuri.